Yes, karibu tena ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa imesimama kutokana na michuano ya AFCON kwenda kuanza kutimua vumbi. Lakini yote kwa yote, mengi ya kimpira ya kimichezo hivi sasa yanaendelea kuzungumzwa. Baadhi ya wachezaji kuitwa katika timu yetu ya taifa, lakini wengine kuachwa, mazungumzo ya hapa na pale. Lakini nipo na mzee Mwaipaya hapa, mzee wa Simba, shabiki na mwanachama.
Shabiki nguli kabisa klabu ya Simba, shabiki ambaye klabu ya Simba ikifungwa huwa anaumia sana kuliko shabiki wa aina yote mwingine. Karibuni.
Asante sana Mwaipaya. Mengi yametokea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kabla ya ligi kusimama, mnyama Simba ameangusha alama katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wenyewe mnasema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini hivi sasa Simba katika uwanja ule wa Mkapa amekuwa akinyanyaswa. Nini kinaisumbua Simba kwa hivi sasa? Tuanzie hapo. Tatizo la Simba nilipo wapi?
Kuisumbua si yani nini kinachoisumbua Simba? Tukiingia katika pichi pale ile siku ya Jumapili ambayo ilikuwa Simba na Azamu, tuligundua kama kocha ndio aliyeifilisha klabu ya Simba. Kocha Suleiman Matola kwa matakwa yake mwenyewe aliamua ni kwamba agawe point kwa Azamu. Kulikuwa kuna sababu ya msingi aina yote, unaenda kucheza na timu kama ya Azamu, unamwacha Black Lion ambaye kashaanza kukupa ladha ya magoli, unaenda kumwacha anaanzia benchi pale. Nikawa nashinda kuelewa huyu kocha huyu sijui anatumia vigezo gani yani kupanga kikosi, umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu tayari mechi tatu Jonathan Sowah alikuwa anaingia kipindi cha pili ana score magoli na nani, anakuonyesha kama yeye ni mchezaji wa aina gani. Kuna nafasi kama mbili ambazo nilikuwa naziangalia za Steven Desse Mukwala ambazo kama ingekuwa yuko Sowah tayari kashazimaliza. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi kwanza jambo nilikuwa na hofu na kikosi alichokipanga Suleiman Matola, nikaona kabisa kwamba hapa hajazingatia umuhimu wa game tunaenda kucheza nalo. Alafu kuna kosa tena la pili tena jingine, anakuja kumtoa Alassane Kante wakati yule ndio alikuwa ni engine ya klabu ya Simba pale kwa siku ile ya mechi ile. Unajua sasa kuharibu kabisa mfumo wote, ina maana sasa Simba wakawa wamevurugana pale. Mimi kwa kusema kweli kabisa, mimi nilikaa niliangalia ile mechi ile, baada ya ile mechi ile pale sijaongea na mtu aina yote mwingine, hata mtoto wangu Sabri nikamwambia tulia kwanza, yani kwanza niache kwanza, nimevurugwa kidogo. Kuna jambo nataka niliangalie, niangalie kwa makini ili nikitoka nisitoke na jazba kuja kwenye media, umeelewa? Na kweli baada ya kufanya tathmini kabisa hapa nikagundua kwamba Suleiman Matola hafai kuwa kocha hata msaidizi wa klabu ya Simba. Simba imemzidi mara 100. Yaani Suleiman Matola hafai kuwa hata kocha hata msaidizi.
Lakini hivi sasa Suleiman Matola si amekuwa ni kama kocha wa muda. Wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi wenu wanatafuta mwalimu mpya. Tetesi zilikuwa zinasema mwalimu wa Stellenbosch ya kule South Africa alikuwa anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini viongozi bado wanaendelea kulifuatilia kwa karibu swala zima la mwalimu mpya. Unataka aje kocha wa namna gani ndani ya kikosi chenu?
Kwanza kabisa mimi nachohitaji kocha anayekuja pale kwanza ajue falsafa za klabu ya Simba. Simba anasema wanacheza sana mpira wao mzuri zaidi, mbinu nyingi, wanaposition sana mpira, wanapiga sana mashuti, wanatengeneza sana nafasi nyingi zaidi katika goli la adui. Kwenda kuscore na kuwa shida maana. Jambo la kwanza nataka mwalimu aje kwanza, aje na finishing kwanza ya kumaliza matokeo kwanza. Huko anatengeneza kikosi chake, lakini jambo la kwanza aanze na mstari wa mbele kwenda kumaliza matatizo. Kwa sababu klabu ya Simba hata kwenye klabu bingwa hapa ni klabu ambayo imetengeneza nafasi nyingi zaidi za magoli kushinda vilabu vya aina yote kuanzia National Ahli, kuanzia vilabu vyote ambavyo 36 ambavyo vimeshiriki katika klabu bingwa mpaka na shirikisho. Inakuonyesha kwamba wachezaji wa klabu ya Simba ni wepesi kwa kuifungua timu aina yote ambayo yani hata kama ikiwa ngumu aina yote inafunguliwa tu pale. Lakini kwenye kuscore ndio inakuwa shida pale, umeelewa?
Shida ya Simba ni mwalimu, unaamini katika hilo ama ni wachezaji?
Mimi sio wachezaji, tuna wachezaji talented wengi.
Shida ya Simba ni nini haswa?
Ni mwalimu kufanya organization yani katika eneo la mwisho, umeelewa? Ndio maana nakwambia Suleiman Matola kwanza. Na jambo la kwanza la nakwambia hata viongozi wa bodi ya kurugenzi, viongozi wa kamati ya usajili, jambo la kwanza kabisa kwanza tusafisheni benchi la ufundi, asibakie hata mtu hata mmoja abaki, yani pale abakie meneja tu peke yake, nani Loyemamu, meneja wa timu Loyemamu. Lakini hatuhitaji kumuona Suleiman Matola Pale katika benchi la ufundi wa klabu ya Simba, miaka yake sio 18 ngapi katika klabu ya Simba yameishia ile Jumamosi alivyotufedhesha pale, umeelewa? Hatutahitaji kumuona Matola kwenye benchi la klabu ya Simba kwa sababu akiwepo Suleiman Matola, kocha anayekuja mpya pale anakuwa hana uhuru wa kuweka mbinu zake, kwa sababu anaweza akawa anatengeneza mbinu, Suleiman Matola anaongea lugha nyingine huku. Kwa hiyo hatuhitaji kuona kama kuna mgongano, na kama kuna kiongozi ndio anaona yani Matola kikaa pale ndio inakuwa vizuri zaidi, huyo kiongozi atatangulia kuondoka yeye, ili mradi Simba iache kuwa salama, umeelewa? Hatuhitaji kuona, tunahitaji pale kwenye benchi panakuwa pako free open. Anayekuja kocha anakuja na benchi lake la ufundi, anakuja na fitness kocha wa kiwango cha juu, tena fitness kocha. Na nyinyi viongozi wa kamati ya usajili, lazima fitness kocha anayekuja nayo kocha lazima au wa daraja la kubwa kabisa, ambaye anakuja kuikochi klabu ya Simba, ili mradi yule bwana mdogo ambaye anatusaidia mpaka sasa tumemtoa timu B, yule pale inatakiwa apelekwe nje ya nchi akasomee, kwa sababu ana kitu kikubwa sana ndani yake yule mtoto yule.
Ndio. Watani zenu wanawasema hivi sasa na wanasema huenda wekundu wa Msimbazi Simba mkamaliza kundi lenu bila alama yoyote.
Hawajui wageni wa mashindano makubwa, hawajui ni wageni wa mashindano makubwa. Umeelewa mpaka hapo? Hawa ni vichaa ambao kidogo wamepigwa tu mashindano yale kutoka Milembe pale, ndio wamerudi mabarabarani pale kidogo, ndio wanaonekana kama watu, lakini bado watarudi katika jalala lao lile lile. Mimi nakwambia kabisa, umesikia, kupitia 69 Media hii hapa. Nakwambia kabisa kupitia 69 Media, tunavyogeuza duru la pili ili hapa kuanzia mwezi wa pili kwenye klabu bingwa, hawa wanayozungumza hawa watasema majalalani wamekaa wanalia. Klabu ya Simba inajitambua, na ndio maana tumekuja kwamba hapa mimi Saleh Abdallah Mwaipaya au Mwaipaya almaarufu Mwaipaya OG, nimeendesha operation tokomeza usaliti katika klabu ya Simba. Sisi klabu ya Simba kuna usaliti ambao unaofanyika. Haiwezi ukawa mnafanya jambo lenu ndani, lakini Ally Kamwe analipata kabla hata mjaenda hewani, Ally Kamwe kashalipata. Inaonekana kabisa ndani ya bodi, ndani ya viongozi wa klabu ya Simba wanatoa siri nje. Hata tunataka tukomeshane nao sasa ndani yao. Mashabiki wamejitokeza wengi zaidi. Mimi napokea simu kutoka Arusha, napokea simu kutoka Mwanza, Kahama. Kahama kuna ndugu yangu mmoja na yeye ni pacha wa mzee wa Kibuyu. Komeza usaliti katika klabu ya Simba.
Kwa unahisi ndani ya Simba kuna wasaliti ambao wanaisababishia klabu kutopata matokeo mazuri?
Wengi zaidi tena wapo tena na miongoni ni viongozi. Na itafika kipindi umesikia, tutakapoiendea operation ya tokomeza usaliti, itafika kipindi watajiumbua wenyewe kabisa hadharani kupitia media zenu hizi hizi, watakuja watazungumza. Kwa sababu haiwezekani kwamba eti mtu wa upande wa pili Ally Kamwe eti anapata jambo kabla alijatoka nje. Yani liko kwenye bodi ya kurugenzi wameshazungumza pale, kabla hajatoa nje, labda kumpa labda meneja nani, labda meneja wa habari, labda nani Ahmed Ally hajapewa, hajakabidhiwa, Ally Kamwe anakuwa analitoa nje pale. Hili ni swala ambalo na vile yani kuna vitu vingi sana vinafanyika pale, umeelewa? Na mpaka inafikia hatua mimi Mwaipaya OG naanza kuwa na wasiwasi na kitengo cha CEO. Naanza kuwa na wasiwasi na kitengo cha CEO. Na mimi nakifanyia utafiti kwa sababu mimi ni vile vile ni jasusi katika masuala ya kimpira, nataka kuingia in deep zaidi niangalie ili siri zinatoka wapi, umeelewa? Nacho kwamba nimepokea simu kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kutoka Pemba, kutoka Unguja, kutoka Moshi, kutoka Iringa, kutoka Mbeya. Jana wananipigia simu baada ya kusema kama kuna operation tokomeza usaliti katika klabu ya Simba. Washabiki wanalalamika, yani wanalalamika, wanalia kulikuwa sema inakuwaje timu una Alassane Kante, timu una Nabi Kamara, timu una Morris Abrahamu, timu una Jonathan Sowah, timu una Suleiman Mwalimu, timu una Dese Mukwala. Inakuwaje yani hapa inakuwaje? Why? Why? Wanauliza mashabiki why? Lakini viongozi wanafurahi tu, yani mtu anajua sasa tumeshafunga goli 2-0, anajua akishatoka nje pale mzigo wake umenona. Tunakuja hii operation hii hapa hii. Tunachosema kwamba hii operation hii tunataka 700,000, wanakabidhiwa watu ambao wenye kazi zao. Wale watu ambao leo alikula goli 7, Jwaneng Galaxy alikula goli 6, Wydad Casablanca alikula goli 2-0, National Al Ahly kala 1-0 hapa, yani hapa zaidi ya mara mbili. Wale watu wamenituma mimi nije katika media hii hapa, media yenu hapa 69 Media, Niwaambie kwamba zinatakiwa 700,000, wakae chini, wafanye majambo yao, waongee na muumba wao pale. Kitakachokuja kutokea siku ya siku, tunarudi katika mwezi wa pili tukua vizuri zaidi. Tunarudi mwezi wa pili, wasaliti wote, aidha sharti yake aache usaliti katika klabu ya Simba, lakini atakapoendelea atakula za uso.
Mnaenda kusoma dua.
Nimekwambia vipi? Wameshasema wenyewe wanakwenda, wameshasema wenyewe wanakwenda, wanakaa, wanaongea na muumba wao, hakimu wa mahakimu. Sasa kitakachokuja kutokea hicho, watu wanakwambia vipi? Ndio maana nakwambia uache usaliti mara moja katika klabu ya Simba, uendane na klabu ya Simba. Ukijiona bado una viashiria vya usaliti, kaa pembeni, kwa sababu yatakayokuja kukuta pale itabidi yawe usalama wako uje katika media hizi 69 media uelezee umeisaliti vipi klabu ya Simba. Umeelewa? Hatari kubwa sana inaenda kutokea. Tunaenda kufunga midomo ya mapresenter wa media zote ambao wana idhiaki klabu ya Simba. Tunaenda kufunga mdomo wake siku hiyo tukigeuka tu duru la pili.
Shukrani sana.
Karibu na asante.